Yes. Eni, can you stay? Sindio? Sindio? Sijui kwa nini wazee wa Kikuyu wanachekaga hivyo. Anyway, Merry Christmas and a Happy New Year. Woo! Nimeona niwaambie sasa hivi hiyo siku siko na simu. Siko na simu. Ani, can you stay? Yes. Sasa unajua time siko na simu. So nikasema mimi ile part nitapata simu ndio nitawaambia ile siku Christmas. So Merry Christmas, Happy New Year. Kama imeisha shida yako. Okay, anyway imeisha. Lakini sasa ndio nimepata kamweke kakuambia hii maneno yote. So mwaka imeanza, 2021 imeanza na tunashukuru Mungu, kila mtu ako hai. Na tunafanya vizuri. Mtu ambaye anaona hii kitu ako na uhai. Na ninajua sasa ndio tumeanza kuandika resolutions. Hata mimi nimeandika resolutions zangu. Na resolutions zangu ni kadhaa. Kuna zingine personal, kuna zingine private, kuna zingine public. One of my public resolution ni one, kufikisha 100,000 subscribers pale YouTube. Si ndio? Sio tunaweza. 100,000 lazima tugoge na tuongeze namba zetu Instagram, tuongeze namba zetu Facebook, si ndio hiyo? My second resolution public ni kwenda Mombasa. Akinyamazeni, wacheni, wacha. Shh. Sijaienda Mombasa. This year lazima niende Mombasa. Ile miaka nimeishi hii dunia sijaienda Mombasa. Mombasa naisikiaga na watu. Ile bali nimeenda ni hapa Mlolongo. Sijapita hapo mimi. Ninataka niende Mombasa niogelee na hiyo maji ya chumvi nisikie vile wale watu wengine wanasikiaga. Ekare ke. Yeah. Hizo resolution zingine ni personal, naweza zitaja hapa msido hai. KINYUSTE, kwani maneno yako ni gani, si ndio? Na this year mimi nataka nimalizane na CRB. Sitaki kuona message nyingine ya CRB. Mnanichosha akili. Kusida hapa mkinikubusa ati oh sina madeni zo. Najua niko na madeni, hata Kenya iko na deni. Kwa nini muendi kuitiza Kenya? Kwanza muitize Makenya deni ikilipo alafu tulipe. Ene kei. Kwani iko nini? Anyway, hizo ndio resolution zangu zile naweza sema publicly. Hizo zingine nataka kumaliza utabi. Utabi yangu inakuja vibaya. Nataka nipate six pack. Nikuwa natembea hivi mnaniona mnasido, kwani KINYUSTE anakuaga msexy hivi? Nataka sasa nianze kupiga picha bila sati. Mnatokea hivi bila sati mnaona mnasikia yeni? Yes. Kaigua yes, unasikia gunyere ile sura nielewa. So hizo ndio resolution zangu na najua pia umeandika zako. Na naomba Mungu akuzidishie na Mungu asikie maombi yako, ile kitu ambayo you've planned to achieve, Mungu akusaidie uachieve. Sawa sawa. Mimi nataka kuombea wale watu ambao wananiombea, na ningetaka sana kutoa shukrani kwa mafans wangu. Mumenisikilia, mumenijenga, mumenifanyia makubwa. Hata nikipatana nyinyi huko mnanisalimia, asante sana kwa kunisalimu, nashukuru sana. Hata wengine wananipigia simu ya Kinyuste, ni wewe Kwani unaongeaga? Sasa unazidi mtu kama wewe utamjibu aje? Mwingine alipiga akaniambia KINYUSTE, ni wewe Hebu nipigie sai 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 sai. Huyo hata sikujui nakupigia aje. But anyway, nafurahia sana. Hata wale wengine tunapatanaga huko zile chuba zingine za wazee, za watu wakubwa, mnasema KINYUSTE pewa bili kwa bia yangu. Oh sorry. Pewa bili kwa bili yangu. Si ndio? Nashukuru sana. So hii mwaka tutaisukuma, tutaipiga. Mimi niliwaambia nikiwa hapa mutacheka nyinyi wote. So nashukuru sana. Tuendelee kusubscribe, musubscribe tufikishe 100,000. Mnaweza share content yangu, mnaweza weka kwa WhatsApp, mnaweza weka Facebook. Mimi nimewapea content yangu, haikuangi yangu, inakuwaga yenyu ya kujitubuiza, ya kujifurahisha, ya kujihio yote. Sawa sawa. So ni hayo tu kwa sasa. Tuanze mwaka vizuri na clean slate. Mungu awabariki, awatendee mema. Hata kama COVID bado inatukimbiza, pamoja tutaiangamiza na tutakuwa na siku mwema. Hii COVID itakuja kuisha na tutarudi kazi. Wale ambao wamefinyiliwa na zile directives serikali ilipeana, poleni sana. Tutafute tu njia za kutafuta pesa bia mbili hapa. Hapa kule. Hata mimi nitaweka namba ya simu sasa, mrudi kunirusia kakitu, sababu huku ni kubaya, kumeanza kuwa kubaya. Nitaweka namba ya simu hapo chini. Mnakuwa mna mtu akinyamaza kidogo anasema KINYUSTE kunywa soda. Siwezi kataa.
Siwezi kataa, kwani ni vibaya? Si kama mtu ako na yake, mimi sitakataa. Yes, so ni 310. Yangu si 310. Yangu si 310. Anyway, ni hayo tuko sasa. Mkuwe na mwaka mwema na mkuwe na Januari mema. Mjue Januari iko na 47 days. Sasa ndio mtakula boga. Mtakula boga kama boko. Unajua boko vile inakula boga inamaliza kila kitu. Boko ni sungura. Mtakula hizo boga kama kuku nyinyi. Si mmekula kuku Disemba? Mtakula hiyo boga ya kuku na ugali. Hii. Yeah, sasa ndio kila mtu anarudi normal. Hata watoto ndio wamerudi shule. Watoto wote walikuwa wamesahau ni students. Wanaamshwa asubuhi ati amuka uende shule. Anauliza shule ni nini ma'am? Ati upande school bus. Inatupeleka wapi? Shule. Sasa najua watu wamereport kazi leo, lakini watu wameenda kwa finance kuitisha advance. Mkubwa. Dakika moja. Naweza pata advance. Mlipia pesa mateke December. Mtajua Januari imewagoja hivi. Hivi imeoretio. Kesho jam itakuwa kila mahali hii Nairobi. Hii Nairobi hata mashinani jam itakuwa kila mahali watoto wakirudi shule. Above all, protect yourself. COVID bado tuko nayo. Mujichunge na tuendelee hivyo hivyo ama namna gani? Si mkuwe na mwaka mzuri. Si mubarikiwe. Si msubscribe. Can you stay any?